Mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL msimu 2019-2020. Unataka kujua ni nani tena kutoka kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ametangazwa na TFF kuweza kuwa mchezaji bora wa mwezi gani? Karibu popote pale ulipo, na mwezi Machi pamoja na mwezi Juni yote imeunganishwa na tumeweza kupata wachezaji ambao walikuwa ni bora katika miezi hii. Kumbukwe corona ilitupa likizo kuanzia mwezi Machi, pale ilikuwa ni Machi 17. Mara baada ya hapo ni kwamba ligi yetu ilifanikiwa kuweza kuendelea kunako mwezi Juni, na baada ya hapo mwezi Juni tayari tumeshafanikiwa kuweza kumpata mchezaji bora pamoja na wa mwezi Machi. Karibu popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa unapokea na kupata taarifa zote hizi mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Alafu baada ya hapo utaweza ukanifollow then nitakufollow back. Pia unaweza ukacheck kama Dream Online TV pale kwenye page yetu ya Instagram, pale unapata updates zote ambazo zinachukua nafasi ulimwenguni kote. Unajua kwamba United ametoka sare na Southampton na amerudi katika nafasi ya 5. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo unaweza ukaipata pia pale kwa undani zaidi. Popote pale ulipo, ungana nami sasa tukufahamishe ama nikujuze kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa za mwezi, na Bocco ametoa tuzo hiyo mara baada pia kuwashinda wenzake Atu Pellegrini wa Biashara United na Martin Kigi wa Alliance Football Club iliingia nayo fainali katika kushindania tuzo hiyo ya mwezi Juni. Ikumbukwe mwezi Juni ndo kama ligi ilirejea kwa kasi mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais John Pombe Magufuli kuweza kutangaza kwamba shughuli mbalimbali ikiwemo michezo iweze kuendelea. Bocco amefunga jumla ya mabao 7 ndani ya ligi kuu Tanzania bara na timu yake ikitwaa pia ubingwa wa 3 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, azungumzia VPL. Lakini imetoa ubingwa ikiwa na mechi mkononi ambazo zoezi zima la kupewa taji la ubingwa lilifanyika Lindi mara baada ya kumaliza mchezo wa ligi dhidi ya Namungo. Mchezo huo uliochezwa pia Julai 8, timu zote zilitoshana nguvu bila kufungana ndani ya dakika 90. Mshambuliaji namba 1 wa klabu ya Simba Meddie Kagere pia amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi na ligi kuu Tanzania bara, azungumzia VPL msimu 2019 na 20. Kagere alitoa tuzo hiyo baada pia kuwashinda wenzake Paul Nonga wa Lipuli na Never Tigere wa Azam Football Club waliingia nayo fainali. Kagere ametupia jumla ya mabao 19, anaongoza kwenye ligi huku Nonga akiwa ana mabao 11 ikiwa ni tofauti ya mabao 8. Kocha mkuu wa klabu ya KMC Herimana Haruna amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Machi na ligi kuu Vodacom Premier League, nazungumzia VPL, nazungumzia msimu wa 19-20. Herimana pia alitoa tuzo hiyo baada ya kuweza kuwashinda wenzake Sven van Broek wa Simba, Khalid Adam wa Mwadui aliingia nao fainali. Na hiyo ndio moja kati ya taarifa ambazo nadhani ulifaha ama zilistahili kuweza kukufikia popote pale ulipo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tuzo hizi ambazo zimeelekea katika timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba wachezaji wawili, kwa maana kwamba mwezi wa 3 na mwezi wa 6 zote zimeelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefanikiwa kutinga katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana kwamba wa mara ya 3 mfululizo mara baada ya kuweza kutetea tena kwa msimu wa 19 na 20, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia ikuwa na hali nzuri, iliweza kuwa na wakati mzuri pia kwao, na kwa kiasi kikubwa wachezaji wote walionyesha mchango wao katika michezo hiyo tofauti tofauti. John Raphael Bocco, kumbuka wakati ligi inaanza pia hakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilicho kinapambana kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ilibidi ama ilifaa zaidi kuweza kuanzia nje. Baada ya hapo akaja akaungana na wenzake. Licha hivyo ni kwamba amekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika matokeo mbalimbali ambayo amekuwa akiyapata kwa siku za hivi karibuni, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimeweza kuongeza nguvu kwenye kupambana kwake, kwani amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amepambana sana na uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuonesha kwa siku za hivi karibuni kunako michezo mbalimbali ambayo Amekuwa akishiriki ama akipata nafasi ya kuweza kuanza, ndo captain wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji wazao ambao wako kwenye wakati wao mzuri sana kuweza kupambana na kuonesha uwezo mkubwa pia kwenye kuhakikisha kwamba mapambano anayofanya, uwezo anaoonyesha pia ni kwa msaada na kazi kubwa pia kwa timu na mengine mbalimbali ambayo amefanikiwa kuweza kuyaonesha kunako michezo ambayo amefanikiwa pia kuwa sehemu ya wachezaji ambao walianza, lakini kuchaguliwa kwao huku kuweza kuungana na baadhi ya wachezaji wengine pia ambao ni walikuwa kwenye ushindani mkubwa kuweza kuhakikisha kwamba anapatikana yule bora ambaye angetoa tuzo hii na akafanikiwa kuweza kuchukua nafasi hiyo. Lakini pia kocha ambaye amefanikiwa kuwa kocha bora kwa mwezi Juni ni kocha wa Alliance, namzungumzia Kesi Mzirai ambaye ni kocha wa Alliance ya Mwanza. Kesi Mzirai amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019 na 20. Mzirai alitoa tuzo hiyo mara baada pia kuwashinda wenzake Sven van Beek wa Simba na Luke Melo wa Young Africans alioingia nao fainali. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimempa wakati mzuri pia Kesi Mzirai pia kuweza kushindana na makocha ambao walikuwa katika ushindani naye, na kwa kiasi kikubwa yote haya yanafanikiwa kwa uwezekano mkubwa wa mapambano ambao wanaendelea kuyafanya. Lakini wako baadhi ya watu pia ambao wameweza kuacha maoni yao, na kwa kiasi kikubwa lazima tuweze kutazama kwa kiasi gani ambacho wamechangia. Lakini naitwa France Lamech anasema amestahili John Raphael Bocco kwa kuweza kuchukua hiyo tuzo ya mwezi June. Lakini Juve Tairo anasema anastahili kabisa, ni haki yake. Ramadhani Mwishe anasema Bocco good. Mkorea anasema Morrison mpanda mipira wa mwezi gani? Golden JB anasema Bocco kwa vigezo gani? Sijajua mimi, ni taarifa tu hizi. Niki hayo anasema nimekosea, ni BM 33 mmekosea, na warekebisha hapa TFF walichokifanya. Sheila Dixon anasema ubora wa kimataifa, asante sana. Gaspar Gaspar anasema safi sana kwa kweli, waamuzi mchezaji mpira vizuri, lakini kingine Tanzania madini ya kila aina, fanyeni mchakato mtengeneze kombe zuri la VPL, makombe mnayo tuletea msimu nayo mnachukua katika maduka. Sijajua alichokuwa nakimaanisha sana hapo, lakini miongoni mwa maoni ya wadau wengine pia anaitwa Kosaga Bill anasema Simba oyo, congratulations champions Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Hao ndio wachezaji waliotangazwa kuweza kuwa ama kuchukua tuzo ya miezi ama mwezi wa tatu, lakini pia kunako mwezi wa sita, kwa maana kwamba ndio miezi ambayo ilikuwa na access ya ligi kuu kuweza kuendelea na kuchezwa, na hivyo pia tutakuwa tunasubiri kuhusu mwezi utakaofuata, kwa maana kwamba mwezi huu ndio ambao tutakuwa tunausubiria pia kuweza kuona wapi watakaoingia kwenye ushindani mkubwa. Lakini haya ni moja kati ya mambo ambayo ni mafanikio makubwa pia kwa wanayoyapata timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu, ukiachana na kunyakua ama kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara tatu mfululizo, lakini bado wanaonekana kuwa kwenye kiwango kizuri pia hata kwa upande wa baadhi ya wachezaji wao ambao wameweza kuchukua nafasi. Lakini hilo pia wameposti kupitia ukurasa wao wa Simba Sports Club Tanzania na kuandika, nahodha John Raphael Bocco amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi June, Meddie Kagere amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi March, na sisi ndio mabingwa wa VPL, na sisi tumetinga fainali ya Azam Sports Federation Cup, na sisi ndio tunawakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Yani kila kitu sisi. Wengine tukutane nao ndani hapa ndani, lakini kimataifa watuache wenyewe. Hii ni moja ya posti ambayo wameiposti wekundu hawa Msimbazi Simba wakiweza kuashiria kupokea pia hizi tuzo ambazo zimeweza kuelekea kwao, kwa maana kwamba kwa upande wa wachezaji wao, licha ya kwamba makocha wao hawaja considered ama hawajafanikiwa kuweza kushinda, licha ya kwamba alikuwa kwenye ushindani dhidi yake na makocha wengine ambao wamefanikiwa kushinda ikiwemo Kesi Mzirai ambaye ni kocha wa Alliance, lakini pia Rimana Haruna kutoka pale KMC. Hawa ndo walioibuka na kuweza kuchukua nafasi katika hatua hiyo ya makocha bora wa miezi ama mwezi wa tatu na mwezi wa sita, na imeweza kutangazwa rasmi ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani vimezingatia kila kanuni, hatua na taratibu ambazo zilistahili kuweza kuangaliwa na kuweza kupewa kipaumbele katika maswala haya. Haya yote ni moja kati ya mambo ambayo ni mafanikio ya soka letu pale ambako imeweza kufikia. Ni pongeze pia shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, nazungumzia TFF, mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yameweza kuwa ya nguvu, kwa maana kwamba yameweza kuwa ya moto kwa kiasi chake, yameweza kuwa ya mazuri kutokana na mchango wa wachezaji na makocha ambao wamepambana kwa kiasi kikubwa na kuweza pia kutoa tuzo hii, haijawa lele mama kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya tuzo ambazo mara nyingi pia zinaweza zikaleta motisha kwa wachezaji wengine pia kuongeza nguvu na kuona namna gani ya kuweza kufikia katika wakati mzuri. Ukiangalia Meddie Kagere ndiye mchezaji anayeongoza ama ndo kinara wa mabao kunako ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa, ikiwa imesalia kama michezo minne karibia kwa kila timu. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na michezo miwili Dar es Salaam, nazungumzia mchezo ambao unaofuata na mchezo wa Alliance. Baadaye watasafiri kuelekea nadhani Tanga kwenda kupiga pale Mkwakwani dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo watakwenda kumalizia ligi pale mkoani Kilimanjaro, Moshi Ushirika, na watakuwa wanacheza na Polisi Tanzania. Ndio utakuwa mchezo wa mwisho, itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 7, na ligi itakamilika ama kuweza kutamatika hivyo, na wamekwisha kukabidhiwa kombe lao, ikiwa imebaki pia ama niseme imesalia michezo minne, na tayari wameshakwisha kukabidhiwa kombe na walitoa ubingwa huo wakiwa wamesalia na michezo takriban 6. Mimi naitwa Kevin Novati. Tembelea pia page yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novati. Baada ya hapo utanifollow then nitakufollow back, lakini pia unaweza ukatufollow pale Dream Online TV ili kupata updates kibao za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi, lakini pia kisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV ili kupata uhondo wa taarifa zote hizi za kimichezo kama ambavyo wengine waendelea kuzipata, akiwemo akina Octavian France miongoni mwa wadau wetu wa karibu ambao wanatufuatilia sana pia. Lakini nitambue pia uwepo wa wengine ambao wenyewe wameacha maoni yao. Kuna Valerian Paul, huyu mwingine anaitwa Isaka David, Yona Bilshans miongoni mwa wadau pia ambao wanaendelea kutufuatilia, Joan Machilika pamoja na Kimoko Miujiza, huyu mwingine anaitwa Eliaman Hagai, Ali Ahmed, lakini Mwanshundi Mwandege pamoja na Shaban Mandula, Daudi Kaniki na Khadija Khadija pamoja na Freddy Kipembe. Na nimalizie na wawili wa mwisho, huyu anaitwa Emmanuel Jinai pamoja na MD Emon Anton Damian, nimekuona pia. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ungana na wote hao ambao nimeweza kutambua uwepo wao pia kupitia hapa Dream Online TV.